Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tarehe 25 Disemba ilikuwa siku kuu kubwa kwa wapagani.
Walikuwa,
Walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu Jua.
hebu tulia kwanza. Wakatoliki wanasema majibu kwa wale wanaotafuta ukweli. Wameuliza, je, Yesu alizaliwa tarehe 25? Wamesema kwa kweli. Hapo wameapa Wakatoliki. Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna. Tarehe 25 Desemba ilikuwa siku kubwa kwa wapagani. Eti walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu nani? Mungu jua. Kumbe sasa anayesherehekea Krismasi anasherehekea Mungu gani? Jua. Kwa hiyo ujue ibada unayoifanya, siku inatambulisha Mungu. Kwa hiyo siku ya Krismasi ni ya Mungu gani? Ndio maana nimwambia siku ina maana sana katika ibada ya mtu. Tuchukulie amezaliwa 92 tarehe 6 mwezi wa 4. Anapoweka sikukuu yake, na mimi nasema, na mimi naona ili twende pamoja, na mimi nilizaliwa siku hiyo hiyo. Nakuwa nina akili timamu. Ninauliza swali hapo, ninakuwa na akili timamu ili niwe na mahusiano naye? Sijui natafuta uchumba. Sasa umesherehekea na mimi ninasherehekea hiyo hiyo, na mimi nilizaliwa hiyo hiyo.
Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tumuombe. Baba yetu uliye mbinguni na uliyeko hapa, tunakualika utukaribie, pamoja na kwamba tu wenye dhambi, ukubali kutusamehe na kutuosha. Halafu ibada hii ihudhurie mbele za kiti chako cha enzi, ukitufundisha na kutubariki na kutuongoza, katika jina lake Yesu, amen. Kwanza mjue kwamba tumekusanyika kwa ajili ya Mungu asiyeonekana ambaye yuko pamoja nasi hapa. Tutaangalia maneno haya katika kitabu cha Mathayo sura ya 18, Mathayo 18 fungu la 20. Linasema hivi: kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Hey. Narudia kulisoma fungu hili. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Sasa sisi ni zaidi ya wawili watatu. Mradi watu wamekusanyika kwa jina la huyu Mungu, anasema nami nipo papo hapo katikati yao. Hivi sasa yuko hapa. Yuko hapa. Siku moja, unajua watu wengine nikiongea maneno haya hawawezi kuelewa. Siku moja nilikuwa nahubiri kule Kyela. Nahubiri, nahubiri, nahubiri. Jamaa mmoja akakasirika. Sio mmoja, jamii ya pale ikakasirika. Huyu mtu hawezi kututukana, hatukubali. Basi mchungaji akamwendea mchungaji wa kanisa lingine, huyu tumpeleke kituoni.
Wachungaji wawili wakakaa, mmoja akasema, unataka kumpeleka nani? Huyu mchungaji wa Sabato huyu. Sasa unawafahamu wa Sabato wewe? Kamuuliza, unawafahamu wa Sabato wewe? Kwa nini? Sasa wanatutukana. Ah, mimi siendi, kama unaenda nenda. Akakusanya waumini wake, kilikuwa kikosi kama timu yote hii. Mimi nahubiri hapa, wakaja. Hao hao hao. Sasa wanakuja kunikamata. Wakafika usawa pale kwenye mianzi pale. Wakasimama. Mmoja akasema, jamani simameni. Wakasimama. Hatuwezi kwenda pale, mnaliona lile jitu? Wakaanza kuliona lile jitu. Kumbe limesimama hapa na hubiri limesimama hapa. Jitu moja kubwa sana. Mimi niko kwenye magoti. Linawaangalia. He! Wako. He! He! Jamani, tusiende. He! Sasa muumini wetu akaenda kuwakaribisha, akafikiri wanaogopa kusogea kwa sababu hawajakaribishwa. Akaenda akawaambia, jamani, karibuni kwenye mkutano. Ah, hatuji bwana. Jamani, lile jitu tutaenda, twende. Ah, hatuendi. Sasa yule ambaye alikuwa msabato mwenzangu ambaye alikuwa mwana kikosi, anauliza jitu gani wanalisema? Hamulioni lile limesimama pale? Basi akasema na mimi nikaangalia. Akasogea akasogea, kufika pale na yeye akashituka. Akakuta kuna mwanga umezunguka hivi hapa. Mimi nilikuwa siuoni. Ha! Akasema ni kweli wanachoongea. Sasa nilipomaliza mkutano ndiye akaniambia, bwana, mambo ambayo tunahubiri hapo usifikiri ni mchezo. Jamaa moja lilisimama. Hey, liko wapi? Mimi mwenyewe sijaliona, ila niliona mwanga umekuzunguka hapa. Na mimi nikaanza kuogopa. Kumbe nilikuwa naongea, mzee yuko hapa hapa. Kwa hiyo ninawaambia iliyo kweli. Hivi ninaongea hapa, mzee mwenyewe yuko hapa. Anatuangalia ndani mpaka mawazo ya ndani. Anatuangalia, yuko hapa. Na leo tunaenda kuongea habari zake. Kwa nini sisi tunakusanyika tofauti na watu wote duniani? Watu wengine wanakusanyika Ijumaa, wanasema wanamwabudu Mungu. Wengine watakusanyika kesho, nao wanasema tunamwabudu Mungu. Sisi tumekusanyika leo, tunasema tunamwabudu Mungu. Swali ni hili. Hivi Mungu wako wangapi? Mungu ni watatu. Aliyeabudiwa jana na Waislamu ndiye anayeabudiwa leo siku ya Sabato, leo ndiye atakayeabudiwa kesho. Hivi ni Mungu huyo huyo? Ni Mungu watatu tofauti, ila watu hawajui. Leo utaelewa na utashangaa, utaelewa na utakuwa unashangaa. Ni Mungu watatu tofauti. Mungu wa Ijumaa yupo, Mungu wa Jumamosi yupo, Mungu wa Jumapili yupo, na tutakwenda kuona vitabu vinavyotoa ushahidi. Ili kumfahamu Mungu wa Jumamosi na Mungu wa Ijumaa na Mungu wa Jumapili, tunahitaji kuwa na ushahidi. Hata nikiongea usiseme huyu baba mbona naongea maneno gani huyu? Jamani, si wote tunamwabudu Mungu yule yule? Hapana, hatumwabudu Mungu yule yule. Mungu wa Ijumaa ana masharti yake, ana kitabu chake. Mungu wa Jumamosi ana masharti yake, ana kitabu chake. Mungu wa Jumapili anaiba kitabu cha Mungu mwingine, anaiba, anawapelekea watoto wake. Ni mwizi. Na mtakiona, mtayaona haya mambo na mtaelewa na mtakuwa mnashangaa. Kwamba kumbe Mungu wako watatu. Wewe unampenda Mungu yupi? Wa Ijumaa Jumamosi, wa Jumapili. Hapo akili yako ikae vizuri, uchague kwa akili timamu. Unajua ukasema walikuwa wanasema twende. Hapo akili yako itulie kabisa, ufanye uchaguzi wa akili timamu. Msikilize Mungu anayeabudiwa. Ninaanza wa Jumamosi, maana si tuko Jumamosi, alafu mtamuona Mungu wa Ijumaa, mtamuona tu. Mungu anayeabudiwa Jumamosi, msikilize. Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza tutakwenda kusoma mpaka la 3. Mumfahamu huyu Mungu. Imeandikwa, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba. Kwa sababu hiyo, katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kuna msisitizo wa maneno fulani. Yaani utakuta neno moja linajirudia. Angalia neno hili siku ya saba linajirudia kila baada ya maneno linajirudia. Kila baada ya maneno linajirudia. Narudia kusoma. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Mara ngapi hiyo? Ya pili. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la 3. Mungu akaibariki, Mungu akaibarikia siku ya saba. Mara ngapi? Ya tatu. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Imetamkwa mara tatu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anatambulika kwa pumziko la siku ya saba. Ukiona Mungu anayepumzika siku ya kwanza ya juma, siku ya nne ya juma, siku ya tano ya juma, sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hapo umeingia kwa Mungu mwingine. Mungu anayesisitiza aliyeumba mbingu na nchi akamaliza kazi zake zote na jeshi lake lote akaliumba, yeye anajulikana kwa siku ya saba. Ndiyo akaweka kitambulisho cha ukuu wake, sherehe ya uumbaji wake, mamlaka yake, ukuu wake. Ili kusherehekea hiyo siku, akatangaza katika amri zake. Hebu tuende katika Kutoka 20. Kutoka 20 tumuone huyu Mungu wa siku ya saba. Kutoka 20 fungu la 8, mtaona tena mkazo wa siku ya saba, siku ya saba, siku ya saba. Mtaona unavyojirudia rudia. Kutoka 20 fungu la 8 linasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini siku ya ngapi? Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Sasa narudi tena, msikilize msisitizo uliopo. Ni amri moja, lakini inataja neno siku mara saba. Angalia, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato mara saba. Kwa nini neno siku linarudiwa mara kwa mara? Ndicho kitambulisho cha kutofautisha na miungu ya uongo, ibada ya uongo, mafundisho ya uongo yako katika kitambulisho cha siku. Ukitaka kujua hawa ni wamoja, wanakusanyika ndani ya siku hii moja. Tukutane Jumatano, wanaenda Jumatano, ni wamoja hao. Ukikuta wengine wanaenda Alhamisi, ni kikundi kingine. Uongo kweli? Ni kikundi kingine. Sasa swali linakuja, hiyo siku ya saba ni siku ipi? Hilo ndio swali sasa ambalo kila mtu aanze sasa kutafuta. Ni Ijumaa, ni Jumamosi au ni Jumapili? Hilo ndilo swali, maana bado hatujajua katika hiyo siku inayorudiwa rudiwa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Tunahitaji kupata ushahidi wa kutosha. Mama yangu, mtoto wangu, unahitaji kupata ushahidi wa kutosha. Unasikia mwanangu? Upate ushahidi wa kutosha, usije ukafanya kosa mahali hapo. Unasikia watoto wangu wazuri? Usije ukafanya kosa katika jambo hili. Hiyo siku ambayo Mungu anajitambulisha, aliumba mbingu na nchi, na siku ya saba akastarehe, na siku ya saba akaibariki, na siku ya saba akaitakasa. Maana katika siku hiyo alipumzika, akaibariki, akaitakasa. Na ameagiza siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mke wako wala mume wako asifanye kazi, mtoto wako wa kiume wa kike, ng'ombe asiende kulima. Na mgeni akikutembelea asiende kufanya kazi yoyote. Asiseme mimi sio siku yangu bwana, mimi naenda kulima. We! Uhamage na kuhama leo leo. Niko sana na Mungu kwa ajili ya ugeni wako. Uhamage hapa nyumbani. Hiyo siku iliyo na mkazo hivyo ni nini? Amri zingine zote hazina mkazo. Angalia kwa mfano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Imerudia waheshimu, waheshimu, waheshimu. Imerudia. Ha? Angalia nyingine, usiwe na miungu mingine ila mimi. Inajirudia rudia. Ha? Angalia nyingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Neno sanamu sanamu limejirudia rudia. Ha? Angalia, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Linajirudia rudia. Angalia nyingine, usiue. Lenyewe ndio limefilisika. Usizini, mara moja tu limekataza. Usiibe, imemaliza. Alisemi usiibe, nakwambia ukiiba usiibe. Ninasema usiibe. Imemaliza. Angalia lingine, usishuhudie, usimshuhudie jirani yako uongo, limemaliza. Angalia nyingine, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Imemaliza. Lakini hii siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Hiyo siku sio ya dhehebu. Makosa yako ambayo shetani anayaleta mbele ya akili za watu inategemea na dhehebu, ni siku ya dhehebu. Biblia ndivyo inavyosema. Lakini Ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Anayetangaza ni nani? Mungu mwenyewe. Siku hiyo usichukue daftari kusoma, usifanye homework yoyote wala correction yoyote, masahihisho usijaribu. Usijaribu kuhesabu marks ambazo alikukosesha mwalimu. Usijaribu. Usijaribu kwenda dukani kununua vitu. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga. Angalia, na wanyama wanaingizwa kwenye amri. Uliwahi kuona sheria inayokataza wanyama waingiwe kwenye amri ya Mungu? Katika amri zote za Mungu wanyama wameingizwa kwenye amri ya Sabato. Wanyama wasifanye kazi. Usiende kukodisha mbwa akaenda kuwinda huko shambani eti utalipwa akikamata nani ngedere. Mbwa huyu asiende. Punda asiende kubeba mizigo. Ng'ombe asiende kulima. Ni amri ya Mungu. Viumbe wote wanataka kupumzika hiyo siku. Wote wanaomzunguka binadamu wapumzike. Hata panya angekuwa anaelewa, angeambiwa leo sio kuwinda, leo ni kula vyakula nilivyokupikia. Lakini paka haelewi, ataenda tu kuwinda. Huyo ni Mungu huyo. Tunataka tuijue hiyo siku ya saba ambayo ina miko mizito. Unajua wengi wanasali siku ya Sabato. Wanasali siku ya Sabato, lakini hawaijui Sabato. Leo tunakwenda kuangalia, alafu ndipo tutaenda sasa kuingia vitu fulani. Hiyo siku ya saba tutaijuaje? Kiko kitu rahisi sana ambacho kinatuonyesha siku ya saba bila hata kutumia akili nyingi. Mwezi huu wa nne kulikuwa na sikukuu kubwa ya dunia nzima. Ilikuwa ni inaitwaje? Sikukuu ya nini? Ya Pasaka, eh? Eti ya Pasaka? Mtoto wangu ya Pasaka. Hey. Wanasema Pasaka kulitokea nini? Naomba mkono kama unajua. Wanasema kulitokea nini? Yesu alifufuka. Hivi sikukuu hiyo ya Pasaka ilianza lini vindumbwe ndumbwe vyake? Kulikuwa na Ijumaa Kuu eti ndio watu kwa mara ya kwanza wameenda kanisani. Ijumaa Kuu, siku ya huzuni. Wanasema Ijumaa Kuu kulitokea nini? Yesu alikufa msalabani, akazikwa siku hiyo hiyo. Sasa tuiulize Biblia, hiyo siku Yesu aliyokufa na aliyozikwa inaitwaje? Luka 23 fungu la 50. Luka 23 fungu la 50 linasema hivi: Natazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao, yani la kumuua Yesu. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi. Tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Fungu la 54. Na siku ile, Ijumaa hiyo, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Hiyo siku ya Ijumaa, Biblia inasema ilikuwa siku ya nini?
Ya maandalio.
Mama yangu tuko wote. Ilikuwa siku ya nini? Ilikuwa siku ya nini? Ngoja niwaulize watoto wangu wazuri. Watoto wangu, eti Ijumaa hiyo ilikuwa siku ya nini? Umepaona? Hebu muonyeshe Biblia ana. Hebu muonyeshe hapa jirani. Ilikuwa siku ya nini? Eti hiyo siku na Sabato ikaanza kuingia, inasogea, inasogea, inasogea. Mwisho wa Sabato hiyo. Kwa hiyo Ijumaa inapakana na siku ya Sabato.
Tuendelee kusikia Biblia inavyotuambia. Siku iliyofuata siku ya Sabato kulitokea nini? Siku ya Ijumaa iliyofuata kukatokea nini? Fungu la 55 inasema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakafurudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walifanya nini? Walisitarehe kama Aha, baada ya kifo cha Yesu ilifuata Sabato. Baada ya kifo cha Yesu Ijumaa, siku iliyofuatia ilikuwa ni nini? Wale wanawake wakaenda kanisani wakastarehe kama ilivyoamriwa. Hawakusema tumefiwa ni msiba, leo kuna kilio. Unajua leo watu wanatangaza, yaani siku ya Jumamosi ilikuwa siku ya msiba. Sijui walipika na makande sijui. Lakini haukuwepo msiba huo. Wametunga maneno ya wao wenyewe. Haukuwepo msiba isipokuwa kulikuwa na starehe ya siku ya Sabato. Alafu ukiwauliza watu, kwa nini mumesononeka? Leo ni siku ya maombolezo. Kumetokea nini? Bwana ndio yuko msalabani. Wengine hawali hata nyama. Uongo kweli? Yaani siku zingine zinaliwa nyama. Hiyo siku ni ya msiba. Nani amefariki? Yesu. Siku hiyo yule aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo akastarehe siku ya saba. Ndiye huyo huyo alipomaliza kazi ya ukombozi alistarehe kaburini siku ya saba. Ndio huyo huyo. Angalia Mungu alivyo ajabu. Alipomaliza uumbaji siku ya Sabato alipumzika. Huyo huyo amemaliza kuwakomboa wanadamu akasema imekwisha. Huyo huyo siku ya Sabato akastarehe kaburini. Mnamfahamu Mungu wetu? Anatambulikana kwa pumziko. Ukitaka kumfahamu Mungu, anajulikana kwa pumziko lake. Yeye akimaliza kuumba anapumzika. Amemaliza kuwakomboa watu anapumzika. Na pumziko lake linakuja baada ya Ijumaa. Ndio linaitwa pumziko la Sabato. Huyo ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye leo yuko hapa. Tuko pamoja naye hapa. Hatumuoni, akisema tumuone sasa hivi wote tutakauka. Ni kuzirai, ni kuanguka chini. Amejificha. Hata alipokuja duniani alijificha ndani ya koti la mwili wa binadamu. Watu walikuwa wanamuona ni mwenzao. Ila mashetani kwa tunakufahamu wewe, una nini na sisi wewe? Tunakufahamu, sitoe kabla ya wakati wetu. Yalimfahamu mashetani. Ila wanadamu walikuwa wanasema, huyu anakufuru. Anakufuru Mungu. Ukitaka kumfahamu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kitambulisho chake ni ibada ya siku ya Sabato. Ndio kitambulisho chake. Tunaenda kuliangalia jambo hili kwa makini sana. Ndicho kinachotenganisha ibada za Mungu, ibada ya Mungu na ibada ya miungu. Ndio kinachotenganisha siku ya ibada. Sasa tunakwenda, ngoja msikilize sasa, muangalie ibada za miungu zikoje. Sawa jamani? Leo tunakwenda kuangalia. Leo nimekuja na kitabu cha Waislamu kinaitwa Qur'an. Leo nimekuja na kitabu cha kanisa kubwa kuliko yote, Roman Catholic. Nimekuja na vitabu vitatu vya Roman Catholic. Nimeona kwa sababu tusipoteze muda mwingi, sijaja na cha Waluteri. Leo tutaongea tu vitabu hivi Roman Catholic na Waislamu. Tusikilize ibada za miungu mingine na utajua kwamba Kumbe nikienda hivi nimeenda kwa Mungu huyu. Allah. Wangapi wamewahi kusherehekea Krismasi? Hebu tuone. Ni wengi tu. Si kuna kushona na nguo nzuri ya Krismasi. Na huwa chakula kinabadilika eh? Ndio wanyama wengine wanauawa na maiti zao zinaliwa, si ndio? Mbona mnanicheka? Wanauawa wanyama wengi afu maiti zao hazizikwi, zinaliwa. Wenzao wanakufa, wanasononeka, wao wanasherehekea, wanakula maiti za watu waliowaua. Sasa msikilize. Tuangalie hiki Krismasi, nani aliyezaliwa? Hebu tuone wanaofahamu. Mmoja amesema Yesu. Ni mmoja tu anasema. Alizaliwa nani?
Mungu Tamusi.
Mungu Tamusi. Eti mliowahi kusherehekea Krismasi, maana nimeuliza wangapi wamewahi kusherehekea? Nimeona mikono mingi. Eti aliyezaliwa tarehe 25 Desemba alikuwa ni nani? Wangapi wanasema ni Yesu? Wangapi wanasema hapa ametuchanganya aliyesema Tamusi. Nilitaka kusema Yesu. Nimechukua tahadhari. Sasa tusikilize kitabu cha Wakatoliki. Nimekileta kitabu cha Wakatoliki. Nani ni mgeni kabisa? Msikilize kwa makini.
Bustani ya Katekista, mhubiri mlezi, mwalimu wa dini.
Alafu
Ufafanuzi wa neno la Mungu katika mazingira mbalimbali.
msikilize, Wakatoliki wanasema ufafanuzi wa neno la Mungu katika mazingira mbalimbali. Alafu malizia majibu.
Majibu kwa wale wanaotafuta ukweli.
Majibu kwa wale wanaotafuta. Yesu anasema tafuteni mtaona. Majibu kwa wale wanaotafuta ukweli. Kuna watu ambao wanafurahi kwenye uongo. Wanafurahi wanasema tunakuwa wengi kule, tena kuna noga kwenye uongo. Lakini wako watu wanatafuta ukweli hata kama hakunogi. Na Wakatoliki wamewaandikia wanaotafuta ukweli kwamba ukweli ni huu, uongo ni huu. Ukweli ni huu, uongo ni huu. Hebu tuangalie mengine hapa anasemaje. Ukurasa 72 wa kitabu cha Wakatoliki, ukurasa 72 na 73. Tuanzie 73. Soma hapa maandiko ya herufi kubwa. Msikilize.
Desturi za Kanisa Katoliki.
Desturi za Kanisa Katoliki. Msikilize, sio desturi za neno la Mungu. Desturi za Kanisa Katoliki. Mnataka kufanyeje? Anataka kukaa? Akakae kile pale kiko wazi. Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Kumbe kile watakaa pale watoto wakimaliza kusoma. Njoo hapa babu yangu. Babu yangu njoo kae hapa. Yaani mtoto mzuri ameleta kiti, walikuwa na banana banana, mtoto wangu ameleta kiti. Very good. Sikiliza, desturi za Kanisa Katoliki. Tuwajibu.
Tuwajibu wenye mashaka.
Kwa hiyo yako mambo ambayo ni desturi za Kanisa Katoliki. Sio kweli, ila ni desturi za Kanisa Katoliki. Soma swali hili.
Ubatizo wa maji machache ni ubatizo wa kweli?
Wanauliza Wakatoliki, hivi mtu anapobatizwa na maji machache ni ubatizo wa kweli? Tuliache hilo maana leo hatutabatiza watu. Soma hapa. Je, Yesu?
Je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Hapa ndio tusikilize sasa. Soma, shika hiyo. Anzia hapa.
Je,
Hapa. Kwa kweli weka kwenye mwanga hivi.
kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa Yesu. Tarehe 25 Disemba ilikuwa siku kuu kubwa kwa wapagani.
Walikuwa
Walikuwa wakifanya ibada zao Mungu Jua.
Hebu tulia kwanza. Wakatoliki wanasema majibu kwa wale wanaotafuta ukweli. Wameuliza, je, Yesu alizaliwa tarehe 25? Wamesema kwa kweli. Hapo wameapa Wakatoliki. Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna. Tarehe 25 Desemba ilikuwa siku kubwa kwa wapagani. Eti walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu nani? Mungu jua. Kumbe sasa anayesherehekea Krismasi anasherehekea Mungu gani? Jua. Kwa hiyo ujue ibada unayoifanya, siku inatambulisha Mungu. Kwa hiyo siku ya Krismasi ni ya Mungu gani? Ndio maana nimwambia siku ina maana sana katika ibada ya mtu. Na ndio maana wote wanaoabudu jua siku ya Krismasi wanashona nguo, wanachinja kuku, wanakunywa pombe, wanafanya vitu vingi vya ajabu ajabu siku ya Krismasi, kelele nyingi mitaani, watu wanapiga madebe, watu wanapiga madebe. Eti Yesu amefanya nini? Amezaliwa. Lakini sio Yesu, ni Mungu jua. Ni Mungu nani? Kwa hiyo ukisherehekea Krismasi humwabudu Mungu wa mbinguni, unaabudu Mungu jua. Hao ni Wakatoliki wanaosema ukweli. Endelea kusoma kwenye karne,
Kwenye karne ya 4 mwaka 336 baada ya Kristo, Wakristo viongozi wa kanisa
yani viongozi wa kanisa Katoliki,
walionelea siku hiyo washerehekee kuzaliwa kwa Yesu, mwanga nuru ya ulimwengu. Lengo kubwa lilikuwa
kuwashirikisha, kuwahusu
kuwahusisha pia wapagani katika kumshangilia Yesu
miungu badala ya miungu.
baada ya miungu ya uongo.
Hebu tulia kwanza ufanye. Eti mwaka 336 eti viongozi wa kanisa Katoliki ndio walionelea. Jamani, hii imechukua watu wote duniani ya kusherehekea Mungu jua. Tumebaki tu wa Kristo. Sasa mnaonaje? Tuwahusishe pia wapagani, tuwe kitu hiki kimoja. Kwa hiyo wakahusiana na wapagani katika kusherehekea tarehe 25 ya kuzaliwa jua. Wao wakasema sisi tumshangilie Yesu. Hebu fikiria kwa mfano, huyu binti yangu amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 92. Tuchukulie amezaliwa 92 tarehe 6 mwezi wa 4. Anapoweka sikukuu yake, na mimi nasema, na mimi naona ili twende pamoja, na mimi nilizaliwa siku hiyo hiyo. Nakuwa nina akili timamu. Ninauliza swali hapo, ninakuwa na akili timamu? Ili niwe na mahusiano naye, sijui natafuta uchumba. Sasa umesherehekea na mimi ninasherehekea hiyo hiyo, na mimi nilizaliwa hiyo hiyo. Unasema huyu mzee akili zimo kichwani au zilishafyatuka? Sherehe ya kuzaliwa Mungu jua ndio mletee Mungu. Mungu wewe, huo ni utani. Yesu alizaliwa tarehe 25. Wakatoliki wamekataa, wamesema kwa kweli hakuna anayejua hiyo tarehe. Tarehe 25 ni ya wapagani. Kwa hiyo wapagani walikuwa wengi duniani kiasi ambacho kanisa Katoliki likaona aibu kuwaacha. Kwa hiyo likasema tushirikiane nao. Sasa tushirikiane nao kwa namna gani? Tushiriki ibada zao. Kwa hiyo na wao wakashiriki ibada zao za kuabudu jua, lakini huku wanatamka Yesu alizaliwa tarehe hiyo hiyo. Sasa nani ametekwa? Ametekwa mpagani, ametekwa Mkristo. Mkristo ndiye alitekwa. Je, amewahi kurudi nyumbani? Kwa hiyo akaondoka kwa Mungu akaenda kwa mpagani, amebaki huko huko anasherehekea na miungu ya uongo huko huko. Wakristo wote waliohamia kuabudu Krismasi hawajarudi kwa Mungu, wameungana na wapagani, wako nje. Na Mungu wa wapagani ni nani? Si ni shetani? Mnamuonea aibu. Kama hamumpendi shetani, mtaje kabisa. Hivi Mungu wa wapagani ni nani? Kwa hiyo ukishiriki ibada za wapagani tayari unamwabudu nani? Kumbe wanaoabudu siku ya Krismasi kwamba Yesu alizaliwa, kumbe wanaabudu nani?
Ni salama hapo? Kwa hiyo lazima ufanye ibada na akili kichwani. Usitekwe tekwe tu. Unaenda Krismasi. Krismasi nani alizaliwa? Mungu jua. Wewe ni mtoto wa Mungu jua? Hapana. Umeenda kufanya nini? Nimeona niwe na uhusiano na wapagani. Na utakuwa mpagani. Na wote wanaofanya ibada hizo ni wapagani. Ila Yesu anawapenda, ndio maana anatoa elimu kama ya leo. Amen.
Amina.
Mtaendelea kusherehekea sikukuu ya wapagani? Watoto mtaendelea? Ukifikiria utaendelea kwa Krismasi kukesi? Mtoto wangu nakuuliza. Ila kinapendeza kwa sababu kinakuwa ni kizuri, watu wanafurahi, si ndio? Na sasa wengine wanafikiria, sasa nitapikaje kuku? Maana kuku zinalindwa mpaka Krismasi ndio zinauawa. Utachinja siku nyingine. Kwani lazima uchinje siku ya Krismasi? Utachinja siku nyingine. Umesikia mwana? Napo itakuwa tamu tu. Kwa hiyo haya, kwa hiyo Krismasi ni siku ya waabudu jua. Msikilize Waislamu wanasemaje juu ya Krismasi? Aha. Lakini kabla hawajaja Waislamu, ngoja tuwaulize Wakatoliki. Wanasema siku ya Sabato ni lini? Kitabu hiki kimeandikwa Mungu. Sauti itoke. Unajua anakusikiza yule ya mwisho kule. Hebu sema mtoto wangu. Hakuna wa kukutisha. Soma.
Mungu na wanadamu.
Mungu na nani?
Na wanadamu.
Mnasikia huko nyuma? Haya, ongeza sauti kidogo, nitakupa zawadi, umesikia? Haya. Mungu na wanadamu, kitabu cha dini gani?
Katoliki.
Kwa hiyo hiki nacho ni cha Wakatoliki. Usio ukafikiri ni cha Wasabato. Kimechapishwa wapi?
Pelani.
Na hiki kimechapishwa wapi?
Peramiho.
Vyote ni vya Peramiho. Msije mkafikiri vya Wasabato. Sasa tusikilize, hawa Wakatoliki wanasema siku ya Mungu ni ipi? Hebu soma, anzia hapa. Some kwa sauti mtoto wangu, usiogope. Yesu amekuchagua, umesikia? Aliyekuchagua hapa ni nani? Yesu. Na Yesu yuko hapa hapa. Si niliwaambia asubuhi? Yuko hapa hapa.
Amri ya tatu ya Mungu. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Katika amri ya tatu ya Mungu tumeamriwa nini? Katika amri ya tatu ya Mungu tumeamriwa kushika kitakatifu siku ya Mungu. Siku ya saba Mungu akapumzika. Akaibariki siku hiyo, akaifanya takatifu.
Kwa hiyo Wakatoliki wanasema alibariki siku ya ngapi? Ya saba. Mungu aliibariki na kuifanya takatifu. Endelea.
Siku ya Mungu kwa Wakristo ni siku gani?
Ala, kumbe kuna siku nyingine ya Wakristo. Ya Mungu ni ya saba wamesema. Eti ya Wakristo iko siku nyingine. Sasa hebu kaa vizuri, kaa vizuri usikilize. Wameitambulisha siku ya Mungu ni siku ya saba. Katika siku hiyo Mungu aliibariki akaifanya takatifu. Eti nao Wakristo nao wana siku yao. Sasa nauliza eti ni siku gani hiyo ya Wakristo? Endelea.
Siku ya Mungu kwa Wakristo ni siku ya
Dominika.
Dominika ya Jumapili.
Kumbe wenyewe Wakristo wana siku yao ya Mungu. Tutamtafuta huyo Mungu tutampata. Wenyewe wanapumzika, haiitwi Sabato, yenyewe inaitwa Dominika. Inaangukia Jumapili. Ya Mungu inaangukia siku ya Jumamosi na inaitwa Sabato. Ya Wakristo inaitwa Dominika, inaangukia Jumapili. Tayari kuna siku mbili tofauti za ibada. Tofauti. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, siku yake ya ibada ni Jumamosi, ni siku ya saba. Akaibariki akaifanya takatifu. Mungu. Endelea.
Sabato.
Wayahudi waliishika kitakatifu siku ya Sabato. Ndiyo siku ya saba ya kila juma, yaani Jumamosi.
Hey. Mtoto wangu, umewahi kusikia maneno haya? Umewahi?
Hapana.
Kwa hiyo siku ya Mungu aliyoibariki ni siku gani?
Jumamosi.
Ni Jumamosi. Ndiyo siku ya Mungu. Ha. Ya Jumapili ni Mungu gani ambaye ametangaza Jumapili? Kaa chini usikilize. Soma hapa, tunarudi kitabu cha majibu kwa wale wanaotafuta ukweli, Bustani ya Katekista, kitabu cha Wakatoliki,
Ukurasa.
ukurasa 74. Hebu soma hapa juu.
Kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato?
Wakatoliki wanasema Jumapili ni Sabato. Wanasema kwa nini tunasali siku ya Jumapili sio Sabato? Kwa hiyo Wakatoliki wanajitoa kwenye Sabato, wao wanasali Jumapili. Sasa kwa akili icheze, Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyo, akastarehe siku ya saba ndio akaibarikia. Wao wanasema sisi hapana. Msikilize sababu. Kihistoria, soma hapa.
Kihistoria tunaelewa
Wakristo.
kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi.
Hebu tulia kwanza. Kihistoria, Wakristo wa kwanza walikuwa wanasali siku gani? Kwa hiyo Wakristo wa kwanza walikuwa kwa wengine kabla ya Wakristo wa kwanza. Hao wa kwanza walianza na nani? Sina Mungu. Ila wa sasa ndio wameanza kupoteza mwelekeo. Sababu yake, sikiliza hapa, wale
Wale ambao walikuwa wanatoka upagani hawakujisikia kuwa
wanabanwa.
wanabanwa na sheria zile.
Tulia kwanza. Eti wapagani. Eti wale waliokuwa wanatoka upagani, sikiliza mtoto wangu, walikuwa hawajisikii kwenda Sabato. Sijisikii. Kwa nini? Ni wapagani. Wapagani baba yao ni Ibilisi. Hawajisikii kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo Wakristo walipohama kusherehekea Krismasi pamoja na wapagani, Wakristo wakabaki huko huko, nao hawajisikii siku hizi kusali siku ya Sabato. Sasa ni wapagani Wakristo wa siku hizi au ni Wakristo wa kweli? Nao Wakristo wa siku hizi nao hawajisikii. Wapagani hawakujisikia na Wakristo nao hawajisikii. Kwa hiyo lao ni moja, wapagani na Wakristo lao ni hili, wote hawajisikii. Ni hatari, sio hatari? Hatari. Usikilize, nani aliyetangaza Jumapili kuwa siku ya kusali? Soma hapa, ndivyo
Ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme
Konstantino.
Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana. Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi.
Inatosha. Nani alitangaza watu wasali Jumapili? Konstantino. Kwa hiyo Mungu wa Jumapili jina lake anaitwa nani? Mbona mnamuonea wivu? Naye ni Mungu. Si ana watu wengi sana. Mungu wa Jumapili anaitwa nani? Konstantino. Ndiye aliagiza watu wasali Jumapili. Mtoto wangu, umewahi kujua jambo hili? Maana hapa Wakatoliki wamesema majibu kwa wale wanaotafuta. Hebu soma hapa majibu. Hebu soma mtoto wangu.
Majibu kwa wale wanaotafuta ukweli.
Kwa hiyo ukitaka ukweli, Jumapili Mungu wake anaitwa Konstantino. Ila Konstantino ameiba Biblia ya Mungu, ndiyo anasalisha kwenye makanisa yake. Unaona maneno haya? Kwa hiyo Biblia ya Mungu hiyo hiyo inaenda kwenye kanisa la Konstantino, ndio inayosoma. Wakati Mungu huyu anasema ikumbuke siku ya Sabato, wanaenda nayo na Biblia ya Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, wanaenda nayo Jumapili.
Wapi na wapi? Vinaingiliana? Watoto wangu wa kutoka Ulaya, hivi vinaingiliana? Mungu aliyeumba mbingu na nchi, siku yake ni ya Sabato, ni ya saba ya juma. Wapagani hawana Biblia, ila wanaiba Biblia za Mungu wa siku ya saba, wanaenda kuzisoma Jumapili, Jumapili ya ambayo ni ya waabudu jua. Wapi na wapi? Sasa wewe ubebe Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, unaenda nayo Jumapili. Biblia inasema wewe unaenda unanipeleka wapi? Nipeleke Sabato. Atwende nisindikize. Unakaa nayo kwenye kiti cha kanisani, yenyewe inasema ikumbuke siku ya Sabato. Lakini maskini ulikuwa hujui. Sasa ndio ujue kwamba hii Biblia inapumzika leo, siku ya nini? Ya Sabato leo. Mtoto wangu umeelewa? Umeelewa? Mungu akubariki. Sasa bado hajasoma huyu. Soma hapa mtoto wangu. Yaani una bahati mtoto wangu leo kusoma maneno haya. Una bahati. Hii Biblia nayo imeandikwa. Hebu soma hapa. Biblia toleo kwa
Biblia
alafu.
toleo kwa Kanisa Katoliki.
Kwa hiyo hii Biblia ni imetolewa kwa ajili ya kanisa. Inasemaje Biblia hii? Lini ni siku ya ibada? Soma hapa mama. Alafu mkakae. Hebu soma hapa. Simama mtoto wangu, soma. Kwa sauti Sabato. Wewe soma tu Sabato na maelezo alafu nitakwambia basi.
Siku ya pumziko kwa watu na wanyama,
Aha, eti Sabato ni siku ya pumziko kwa watu na nini? Na wanyama. Alafu
ambayo Wayahudi walikumbuka kupumzika kwa Mungu
aha. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanakumbushia Mungu alipopumzika, sio kwamba ndio waliokuwa wenye siku. Ni siku ya Mungu. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa na sali kwa Mungu aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Endelea.
baada ya kuumba. Siku hiyo Wayahudi waliazimisha kutoka kwao Misri. Iliazimishwa kuanzia jioni ya siku ya Ijumaa mpaka jioni ya siku ya Jumamosi.
Inatosha. Umeelewa mtoto wangu? Umeelewa? Umeshaelewa? Kwa hiyo kama unamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, utasali siku gani? Unasali siku gani? Jumamosi. Umeelewa? Haya. Nimuulize na mtoto wangu huyu. Mtoto wangu, si umeelewa? Kama unasali kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, inabidi usali siku gani? Huyo ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu jua anaabudiwa lini? Mungu jua.
Jumapili.
Alikuwa amejisahau, ngoja nimuulize vizuri tena. Mtoto wangu, Mungu jua anaabudiwa siku gani? Jumapili. Wote wameelewa. Haya, kakaeni wanangu. Wote wameshaelewa. Maana mimi sipendi kufundisha darasa la watu wasioelewa. Wakifeli mtihani siku ya mwisho alikuwa mwalimu huyu hapa ndio muulizaga alivyokuwa anatufundisha. Mimi kwenda kucharazwa viboko mbele ya watoto naogopa. Wangapi wanasema mimi mchungaji kusikia nimesikia ila sijaelewa, naomba na mimi unieleweshe, nielewe kabisa. Anyoshe mkono. Wangapi wanasema mchungaji usipoteze muda mwingi kwa hayo tuliyoyasikia, tumeelewa. Hebu tuone mikono. Hakuna mkono uliobaki. Hebu tuone, hebu nyosha mkono. Nitaka kukuita uje. Kumbe wote tumeshaelewa. Sasa msikilize. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, siku anayoabudiwa ni Jumamosi, inaitwa Sabato. Miungu ya uongo, Mungu ambaye hakuumba mbingu na nchi, Mungu mmoja tumempata anaitwa Jua. Anaitwa nani? Jua. Kuhani wake Jua, mwakilishi wa jua hapa duniani aliyetangaza kwamba watu wasali siku ya jua, anaitwa nani? Konstantino. Hayumo mwenye Biblia Konstantino.
Kwa hiyo unapobeba Biblia ya Mungu kwenda kwa Mungu Konstantino, umemtukanisha Mungu. Unampeleka sio kwake. Wote wanaobeba Biblia mahali pa kusali ni siku ya saba kwenye jengo hili. Ukienda jengo lingine na Biblia ya Mungu, umemtukana Mungu. Sio kwake. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato. Umeendaje na Biblia inayosema ikumbuke siku ya Sabato, wewe ukaenda nayo Jumapili? Nani alikwambia upeleke Jumapili? Ila kwa bahati nzuri si mlikuwa hamjui? Yaani sasa ukishajua usirudie kwenda kwa Konstantino. Ukishajua una akili zako usirudi kwa Konstantino. Kwanza Konstantino alishakufa, atakusaidia nini? Mungu yuko hai. Saa hizi yuko hapa. Angefungua tu macho yetu tuone kwa dakika moja. Hapa wote tungekwanza kuwa na hali mbaya. Hapana, ananake mchungaji huyu huyu au usije. Sasa mumusikilize Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anasemaje juu ya sabato yake? Kutoka 31 fungu la 15. Wote mfungue Biblia zenu. Na naenda kusoma pamoja nanyi, mfungue Biblia. Usije ukasema Biblia ya yule mchungaji ndio inayokandamiza. Uisome na ya kwako. Kama unaenda Jumapili kusali, usiende na Biblia hiyo. Nenda labda na misale. Labda. Au na chuo cha sala, au na katekisimu. Ukienda na Biblia hiyo, usikilize maneno inayosema. Mmeshapata? Nani hajapata bado? Kutoka 31 fungu la 15. Mmeshapata wote? Nianze kusoma. Mbona wengine hawasemi ndio? Jamani, mmechukia? Hata kama mmechukia, lakini mimi nawapenda. Tunaanza kusoma wote. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Nani amesema maneno haya? Kazi itafanya siku ngapi? Ya saba ni ya nani? Na ni takatifu kwake. Ameagiza kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, ameapa Mungu. Hasemi haki ya Mungu, anasema hakika yake atauawa. Mnajua kuuawa maana yake nini? Unajua nimewahi kukutana na watu hawaelewi neno kuuawa. Anasema sielewi, atauawa ndio anapewa nini? Mtoto wangu, unajua neno kuuawa? Mtoto wangu, mimi nakuuliza, wala usiniogope. Eti unajua maana ya kuuawa? Ni kweli wengi hawajui. Jamani, kwa Kipangwa mnahitaji mtwe atauawa. Alisema kwa vizuri sasa. Ubuda ndio mbona sema kwa sasa naenda kusema kwa Kiswahili, wewe unatafsiri, sawa? Lugano, unaweza kutafsiri? Kazi itafanywa siku sita, sema kwa Kipangwa. Nani Mpangwa anaweza kunitafsiri? Ni nani hapa? Njoo mwanangu. Jamani, hapo nashangaa. Mimi ukiniambia hubiri Kinyakyusa nakielewa kuliko Kiswahili. Sasa wewe si lugha ya Kiswahili umejifunza, alafu na shida ya Kipangwa ambayo mama anakunywesha kauji anakuongelesha Kipangwa. Hapo eti huijui. Haya. Kazi itafanywa siku sita.
Ikhasi yifanywa fikono sita,
Lakini siku ya saba
lakini khikono sha saba
ni sabato ya kustarehe kabisa,
yive sabato ya khupumzikha kabisa,
takatifu kwa Bwana.
Ive takatifu kwa Mungu.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote,
Kila munu yeya ifanye hasi yoyote,
hakika yake atauawa.
kwa kweli yacha ibudwa.
Unajua Kipangwa ndio leo mimi kukisikia. Mimi ndio leo. Ila nimegundua Kipangwa kina maneno mengi ya Kiswahili. Ningewaambia kwa Kinyakyusa mngeshangaa. Eti mwangapi wanataka kuisikia? Kwani mnakielewa? Imbombo jisa kubombigwaga masiku ntandatu. Loli isiku lya buhano na bubili lya kutusha likemo kwa kiala. Gwegwesa ujulinga isa kuwomba imbombo na imbombo jimo pisiku iyo na loli loli gwa kugogigwa. Mumekisikia Kiswahili chochote hapo? Yeyote atakayegusa kazi siku ya Sabato hakika yake ataubudwa. Sio mnasema abudwa? Udwa. Kwa hiyo jihadhari kufanya kazi Jumamosi. Unapofanya kazi Jumamosi huna tofauti na aliyeua mtu. Huna tofauti na aliyezini. Huna tofauti na aliyeiba ng'ombe wa mtu. Huna tofauti na aliyeabudu sanamu. Huna tofauti na aliyempiga baba yake ngumi usoni akaanguka chini. Huna tofauti. Ukifanya kazi Jumamosi, cheza na watu, usicheze na Mungu. Kwa Mungu hakuna rufaa kwamba nitakata rufaa. Utakata kwa Mungu rufaa uende nayo wapi? Ukifanya kazi Jumamosi umetangaza kifo chako mwenyewe. Sasa najiuliza swali. Ninyi mlikuwa hamjui, ambao mlikuwa hamjui, kwa leo mmepata kujua, si ndio? Usifanye kazi Jumamosi. Kama umeamua kufa, hata kusali Jumapili usiende. Sasa unaenda kusali Jumapili, unatangaza naenda kufa. Maana unapoenda kusali Dominika, Dominika ni Sabato. Sasa ukienda Dominika unatangaza kufa. Huko unatoa na sadaka. Unatoa sadaka za nini? Unaweza kutoa sadaka kwa mtu anayekuua. Eti unaniua, chukua na sadaka hii uniue. Ibada ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi inatambulishwa kwa siku ya ibada ya Sabato. Ukiondoa Sabato, umeondoa muumbaji ambaye ni Mungu. Usikilize kwa makini. Ukiondoa Sabato, umemuondoa muumbaji ambaye ni Mungu. Maana anasema kwa siku sita nilifanya kazi nikatenda mambo. Kwa siku sita nikaumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Nikaumba, umeondoa uumbaji. Nikastarehe, umemuondoa Mungu aliyestarehe. Pumziko la Mungu ni Sabato. Ukiliondoa hilo pumziko, umemuondoa Mungu. Kwa hiyo unakuwa na nani katika maisha yako? Unakuwa na shetani. Na shetani mshahara atakayokulipa ni nini? Uzima wa milele? Mauti. Hukuja kwa mkosi siku ya leo, umekuja kwa bahati upate kuokolewa. Amri zote zile 10 zinaning'inia kwenye amri moja. Usipomtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, utakuwa mzinzi. Usipomtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, utakuwa mwizi. Usipomtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliumba na watu, utakuwa muuaji. Kinachoonyesha unamtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni pumziko la siku ya Sabato. Sasa usipomtambua utakuwa mlevi, utavuta sigara, utakuwa na matusi, maana humjui wa kumwogopa. Nani namuogopa mimi?
Kwamba unamwabudu Mungu inaning'inia namna unavyomtambua. Na kumtambua kuna kuja katika pumziko alilopumzika yeye mwenyewe, kujitambulisha yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Sabato ndiyo muhimili wa ibada ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiondoa Sabato, amri zingine zote hazipo. Ngoja niwaambie jambo. Wengi wanadhani kwamba ngoja niwaambie jambo, mnisikize kwa makini. Wengi wanadhani kwamba ni Wakristo eti kwa sababu wameacha kunywa pombe, wameacha wizi, uongo, wameacha uzinzi, wameacha tamaa mbaya, alafu wanawaheshimu wazazi wao. Wengi akili zao zinasema mimi kwa sasa hivi nimeshaokoka. Zamani mimi nilikuwa mkorofi. Zamani mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa nalala kilabuni. Siku hizi nimeacha, nimeokoka. Zamani mimi nilikuwa mwizi, ukiacha chochote mimi nasogeza. Lakini siku hizi nimempokea Yesu. Ngoja nikwambie. Sio kwamba umeacha hivyo kwa sababu umeokoka, hapana. Umekuwa mstaarabu. Amri hizo ni za ustaarabu, halafu unaogopa kipigo duniani. Kwa sababu ukikamatwa unaiba, unakamatwa unapelekwa polisi. Uongo kweli? Utaenda gerezani. Sasa umeona mbio za kukimbizana na polisi niziache. Kwa hiyo umeanza kuwa muungwana, mstaarabu. Sio kwamba una dini, una dini gani? Usio ukafikiri kwamba kwa sababu huzini sasa hivi ni Mkristo. Hapana, unaogopa ukimwi. Maana ukitafuta tafuta wanaume na wanawake, ukimwi unakumaliza. Kwa hiyo usije ukadanganywa hata mimi kwa sasa hivi nimeokoka. Yaani mambo ya uzinzi mimi siyataki. Kaswende linakusubiri huko huko ukienda huko. Kisonono kinakusubiri. Ukimwi unakusubiri na mauti. Wengi wanahubiri, oh, nimeokoka, niacha pombe, niacha sigara. Ungekufa kwa mapafu. Ungekunywa pombe, ungeoza ini. Ungevimba utumbo kaburini. Kwa hiyo umeanza kutunza afya yako, ni mstaarabu. Ukitaka kujua wewe umemwacha shetani, unamwabudu Mungu, utatambulika kwa amri nne za kwanza. Usiwe na miungu mingine. Ni Mungu gani aliyetangaza watu wasali Jumapili? Ni Mungu gani? Ni Mungu yupi? Mungu Konstantino. Mtoto wangu ndio amefika sasa hivi mwe, utakuwa unanishangaa. Pole mwanangu. Nitarudia kwa ajili yako. Umesikia mtoto wangu? Yani najua utakuwa unanishangaa sasa hivi huyu baba yukoje huyu? Kama ndio ametuitia kuja kusikiliza matusi haya. Hapana, haiko hivyo. Au nilioanza nao asubuhi wameelewa kitu na wewe nitakuelewesha. Umesikia mwanangu? Na wewe mama yangu ukue kwete? Nilipokuwa naanzeti? Sasa usikilize. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine. Ila Biblia. Mungu. Biblia hii ndiyo maneno ya Mungu. Ukisikiliza mengine yasiyokuwemo humu, unasikiliza Mungu mwingine. Tumejifunza Jumapili imeanzishwa na Mungu anaitwa Konstantino. Sasa niwaonyeshe. Samahani, tutarudi kwa ajili ya hawa watoto.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja